Kwa majina naitwa Krantz Mwantepele, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa Concept Group, kampuni ambayo imeanza zaidi ya miaka 8 iliyopita ikiwa na vision ya kuifikia makampuni, watu binafsi na taasisi katika kusaidia katika upande wa marketing na PR. Lakini kwa sasa Mungu ametusaidia, tumeweza kuexpand zaidi. Kwa hii miaka miwili tumeweza kuongeza wigo wa services zetu. Kama nilivyosema, we are now Concept Group ambao tunafanya huduma za PR and marketing ambao ni core business yetu ambao tulifanya, lakini tumeingia kwenye media, lakini sisi tumedili na online media na tukileta mapinduzi makubwa. Kwa sasa tuna online platform 4 ambao ni blogs na online TV ambazo zina reach ya zaidi ya milioni 50 kwa mwezi, na watazamaji wetu katika platform zetu ni Watanzania. Na tuliangalia kuna tatizo kubwa la maudhui. Kwa Concept Media kupitia platform zetu tumeanza kufanya jitihada za kutengeneza maudhui makubwa na maudhui ambayo kwa kiasi kikubwa Watanzania wakiwa wakiyakosa katika kuboresha maisha yao katika tasnia mbalimbali. Na vile vile tunafanya huduma za insurance kwenye upande wa bima, na tupo kwenye aviation tukikodisha ndege, tukifanya masuala ya air ticketing na cargo, na pia vile tupo kwenye issues za real estate, tunapangisha nyumba, kujenga nyumba pamoja na kukodisha na property management. Na vile vile tumeingia kwenye electronics, tuna brand yetu inaitwa Mesa ambao kwa sasa tupo nchi tatu Afrika ambao ni Tanzania, Kenya na Nigeria. Na ni kampuni ambayo tulikuwa tuna vision kwamba siku moja tutafikia Afrika nzima, ambao ni vision ambayo hata Consumer Choice Awards Africa ilikuwa nayo. Mimi niliiona siku moja ambapo naangalia Clouds Plus, na siku hiyo nilimpigia mwanzilishi wa Consumer Choice Awards Africa Diana, nikamwambia kwamba ninataka kuisupport kwenye upande wa PR na marketing. Nadhani ilikuwa mwaka 2020 ndio akiingia katika mwaka wake wa pili. Nashukuru kwamba ndani ya hii miaka 4 ambayo amekuwa akifanya hizi tuzo, Concept tumekuwa tukimsaidia kwenye upande wa PR na marketing, na tumeshuhudia mabadiliko na maendeleo makubwa sana ambayo yametokea katika kipindi hiki, ambacho kwa kiasi kubwa ni support za hawa sponsors ambao tumekuwa nao kutoka kipindi cha tunaanza na mpaka sasa. Lakini vile vile ni vision ambayo alikuwa nao very clear, na sisi kama partners kutuongoza, kwa sababu sisi tulikuwa tunafuata vision yake na kumsaidia pale ambapo anakwama. Lakini kwa kiasi kikubwa msaada mkubwa wa serikali, kama alivyosema kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan na mamlaka zake kama TanTrade wamekuwa msaada mkubwa sana katika maboresho ya tasnia au tuzo hizi ambazo zilikuwa zimeanzishwa miaka 5 iliyopita. Kwa kikubwa ambacho nasema, vision na determination na vile vile kutafuta partners ambao ni right partners umesaidia sana maboresho makubwa sana ya tuzo hizi. Lakini yeye kama kiongozi wetu wa Consumer Choice Awards aliweza kutushirikisha ile ndoto yake ambayo kwa kiasi kikubwa nasema zaidi ya 70% kwa sasa imefika ndani ya miaka 5. Kwa hiyo tumpongeze dada yetu Diana Laizer. Kingine ambacho ningependa kuwashirikisha jioni hii ya leo, kama mnavyojua tuzo hizi zinalenga mteja, na sisi kama watu ambao tupo kwenye tasnia, kwa mfano sisi kama agency ya PR na marketing tukisaidia baadhi ya makampuni, bidhaa nyingi tunashindwa kuzipush kutokana na changamoto ambao wateja wanakutana nayo. Yaani unaweza kuwa na bajeti kubwa ya marketing, bajeti kubwa ya PR na publicity, lakini ukakosa kuwafikia wateja wako kwa sababu changamoto ambao unapitia wateja any experience ambao wanapitia wateja hauwezi kuwa convince au kuwavuta kwa kutumia marketing strategy au budget yako ya marketing ya PR ambayo unakuwa tumia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho sisi tunawashauri wateja wetu ni kutengeneza value kwa wateja wao, ambacho Consumer Choice Awards ina cement kama ni sehemu ambapo hawa wateja wanaona kwamba kampuni hii imetupa huduma ambayo imetengeneza value katika maisha yetu, then tutaisupport bila hata kutumia nguvu nyingi ya PR au marketing campaign. Kwa hiyo sisi kama wataalamu wa PR na marketing tunasisitiza wadau ambao mpo hapa na wale ambao wanatufuatia katika mitandao yetu ya kijamii kwamba kitu cha kwanza kuweza kumfaidisha mteja au kumsaidia kuweza kupata wateja wapya ni kuboresha experience ya mteja na kutengeneza value kwa mteja. Hicho ndio kitu kuwa uchawi au nguvu kubwa ambayo itakusaidia wewe uweze kusustain katika biashara. Lakini jambo jingine ambalo ni kubwa sana ambalo nataka nisisitize sana, kuna mabadiliko makubwa ya teknolojia, na sisi kama Concept Group tumekuja na masuluhisho mbalimbali ya kiteknolojia.
We are now a technological company ambako tunatafuta solution mbalimbali zinaweza kusaidia wateja hawa ambao nyinyi mnawahudumia kila siku au wateja hawa ambao kila siku wanawasupport muweze kuwafikia kwa urahisi zaidi. Kwa sasa Concept Group tuna product zaidi ya 7, lakini nitazitaja tatu tu ambazo najua kwa namna moja au nyingine nyinyi mnaweza mkazitumia kwa ajili ya kusaidia experience ya wateja. Kwanza inaitwa Concept Matrix, ambayo hii tumeizindua miaka 3 iliyopita. Ni media intelligence platform ambayo inasaidia kujua mazungumzo au tunafanya listening.